Mpenda mtazamaji wa JODEKA TV and this is how we do. Tuko na Double K, tutaanza kuongea naye mambo mawili matatu kuhusiana na maisha yake ya muziki, ameanza leo au vipi, au sio? Na Double K hapa tutaweza kumpatia nafasi ili aweze kuongea mengi ambayo mimi na wewe tulikuwa tuyafahamu, ila tuyafahamu kupitia Jodeka, au sio? Naam, ndugu mtazamaji wa JODEKA TV and this is how we do, au ni sio watu wazuri, tunachapa kazi mamako, au sio? Mimi naitwa Anita na leo kwenye Stage Stars ni kipindi ambacho kitakuwa naongelea kuhusiana na maisha ya wasanii na tuko na Double K ataweza kutuambia mambo mawili matatu kuhusiana na maisha yake ya muziki, ameanza leo au la. Double K, mambo vipi?
Yap, mambo mazuri, namshukuru Mungu na niko fresh.
Uko fresh kabisa. Kwa mimi naanzia chini kabisa, au sio? Kiatu kyako umenunua shilingi ngapi?
Bei chini sana.
Shilingi ngapi?
Bei chini.
Ngapi?
Bei chini.
Bei chini kadhaa mia, 1,100.
Mimi ni mtu ambaye naweka maisha yangu iwe confidential. Maisha yangu mimi napendaka iwe confidential, donc bavye muelewe kama kiatu changu ni bei chini, lakini siwezi nikawapa bei ni bei chini.
Okay, tuelezea Double K ni mtu gani?
Mtu simple sana, mtu ambaye ukikutana naye njiani huwezi kumwazia, ila ni mtu ambaye hataki masiara kwenye kazi yake. Ni mtu ambaye anapambana sana, ni mtu ambaye kila siku anawaza maisha ni nini, na ni mtu ambaye anataka mziki wake umfikishe nafasi ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ni mpambanaji.
Okay, nguo gani ambazo Double K haiwezi kuvaa?
Ya kike.
Ya kike. Double K ni mtu ambaye huwa tunakuona sana kwenye nini mitandao, huwa tunakuwa tuna maneno maneno fulani ambayo inasema kama for example kuna hii ngoma ambayo imepigwa hapa All Tanganyika, yani ni ngoma ambayo ilitakiwa kuimbwa kwa mara moja, ila imeweza kuimba kwa sehemu tofauti tofauti tatu hivi. Wewe unaiongeleaje hili?
Ni maendeleo. Kwani maendeleo ya kwenye maendeleo huwezi kumpinga mwenzako asifanye kile ambacho wewe ulitarajia kufanya.
Maendeleo.
Unajua huwezi kuniambia leo nijua nini Kapongo alitia supermarché, najua nini balitia kule supermarché kama nini kama plaza kama nini kama nini kama nini, hauwezi kuniambia. Donc mtu akifanya kitu na mwingine anakuja kufanya na mwingine anakuja kufanya, ndio maendeleo. Yani tunaendelea.
Okay, na Double K watu gani upendo wa kupigia simu sana?
Wa kunikorofisha, wa kuniletea mambo mabaya, yani mtu yoyote ambaye kwanza mtu yoyote ambaye aniongeleshi kitu ambacho kinaweza kanisaidia. Ya, kitu ambacho kinisaidia usinipigie simu, kwani unanipigia simu ili tuendeleaje? Niambie kitu ambacho kitanisaidia, iwe kwenye maisha yote ile, lakini inipatie tu nafasi ya kwamba hii simu ambayo unanipigia itanisaidia basi.
Okay, Double K, if leo Mungu akikubless unanunua gari, kitu gani ambacho unaweza kuangalia sana kwa hiyo gari?
Wala sijakuwa hata na maisha ya gari. Maana ni maisha yangu ya mimi niko real.
Huwezi kujua.
Maisha yangu nadhani kwenye gari kitu ambacho naweza nikakiangalia sana ama kukiweka.
Ukiangalia yani unasema hiki kia hii gari na ya iko hivi iko hivi. Yani mambo, so unajua mtu anapotoka kununua kitu na inabidi kwanza ukikague nini, hii kiko poa, hii gari ningenunua lakini tatizo iko hivi.
Nadhani kitu cha kwanza kuangalia sana ni mafuta, maana bila mafuta gari yangu haiwezi kwenda. Natakiwa kutafuta kwanza mafuta, niangalie mafuta itakuwa ya kiasi gani, ya maana nipate mafuta kwanza ndo gari inaenda.
Okay. Okay, ushawahi kufikiria kuandika jina lako kwenye plate number ya gari?
Sijawahi kufikiria hata maisha, sijawahi kufikiria na maisha yangu ambayo naishi sasa hivi sio maisha ya kusema kwamba ninanunua gari.
Okay, na style gani ya nywele huwa unapendelea sana?
Hii ambayo ninayo hapa. Na ndio style ambayo napenda sana.
Okay, hakuna siku utakuja kunyoa kipara?
Hivi watu kwamba wananionaka, si mnanionaka, lakini jamani, hii tu muonekano niko nao hapa kisha ninyoe kipara, si mtanikimbia mkartie. Haitawahi kutokea. Yaani hata director ananiambia kwamba nyimbo hii tunashoot lazima unyoe kipara, namwambia bro, naenda kushoot na mtu mwingine.
Au sio? Yeah. Ah, okay, Double K, tunafurahi sana mpendwa mtazamaji wa JODEKA TV. Kitu gani ambacho hupendi kwenye media, Double K?
Vile ambavyo media zetu zina support sana kazi ya wengine kuliko kusupport kazi zetu. Mimi naomba sana na naomba sana media zetu huwa ziwe zina support. Unajua il y a des émissions Kalemi tunazoea paka ikikuwa émission ya bastar ndio bastar beko invité. Mais quand on parle de la jeunesse, uko na émission yako jeunesse na hivi, jeune na hivi. Mais Double K aussi c'est un jeune. Je suis invité na mimi kwa émission yako tuongee. Quand on parle de la politique, mimi nafataka politique na muyua Cyril Kimpwawel na muyua Vicky Katumwa na yua nani. Je suis invité kwa émission yako tuongee. Quand on parle ya santé, mimi na sina busubuhi na nakunywa dawa nikigonjwa.
Invite-moi à ton émission tuongelee santé. Mais utokea kukuta il faut tuikwe émission ya ba musique ndio ba invité. Non, ailleurs on invite l'artiste mon parcours yote ile. Na ma media yetu akwa kina ile zoefu. Aussi kitu kimoja unaona kwa media zetu. Akalemi tushaimbaka manyimbo ba mama sana. Sana sana sana. Ba chanson ba mama iko mingi. Mais utokea kukuta ikifika le 8 mars ama ikifika mwezi wa ba mama, banakuwa napiga nani kama mama. Kuma media na kwa wala inakuwa ni Papa Wemba saa yote. Or ya de ces artistes mkalemi banaimbaka mama. Émission nyingine, kitu kingine kinanikwazaka. Utakuja kuta ni émission inaongelea kitu kia Kalemi, mais banapiga muziki wa Konde Boy. Ile inanikwaza sana. Sana sana.
Okay, Double K, kwanza cheni yako ile mimi naona inawakawaka bana. Ni shilingi ngapi hiyo?
Hii nilipewa zawadi na rafiki yangu. Ya hii amenipa zawadi ila sio sidhani.
Okay, na pia nakuona mkononi na simu kali sana. Bei gani hiyo?
Simple tu kama 20,000 nilipewa tu 20,000 francs basi na nani.
Okay, nani nikifungua pale kwenye wallpaper ya simu yako ninamkuta nani pale?
Ukifungua kwenye wallpaper ya simu yangu unaikuta cover ya Tanganyika Award.
Okay, na ndugu mtazamaji wa JODEKA TV, kama nilivyoweza kuambia kwamba tuko na Double K Simba, au sio ndivyo anapenda kujiita. Kwa nini unajiita Simba?
Kile ambacho mimi nafanya kinatisha watu wengi sana, kwa hiyo ndio maana mimi nimeamua kujiita Simba, maana
Na Tanganyika tuna masimba wangapi?
Tanganyika Simba ni mmoja.
Simba mmoja. Nasikia Tareke pia anajiita yeye ni Simba.
Ni wa Kalemi. Sio, kuna Simba wa Kalemi na Simba wa Tanganyika. Mimi ni Simba wa Tanganyika na kuna Simba wa Kalemi, kwa hiyo mnatakiwa kutofautisha.
Okay, na nywele imekuwa shilingi ngapi?
Hata haijaguswa sana lakini bure. Mi kila kitu napewa bure. Mungu ananisaidia, kila kitu napewa bure, yeah.
Double K ni baba wa familia ya watoto wangapi labda?
Wawili, ni baba wa familia ya watoto wawili na mke nyumbani. Na vitu vyangu mimi nafanya ni easy sana, kila kitu ni bure. Yani mimi sio msanii wa kuongeza zero, mimi ni kila kitu ni bure. Yani mimi ni mtu wa kupewa sana, napewa kweli. Napewa hata hii interview hapa nimepewa tu hii interview. Interview yenyewe tunafanya hapa nimepewa, kwa hiyo mimi ni mtu wa bure. Yeah.
Okay, Double K. Hapa gisi for example ukitoka hapa, kitu gani ambacho utakifanya mara kwanza tutakapofika nyumbani?
Kitu cha kwanza nikifanya nitakapofika nyumbani ni kuvua viatu.
Unavua viatu.
Kwanza hivi nafika nyumbani, nishafika sasa nifanye je? Navua kwanza viatu, navaa mapapa ndo naingia sebuleni.
Ah, okay, Double K, ukitaka kulala haswa, kitu gani unapenda kukifanya?
Ningetaka kulala. Graciela unatakiwa kujibu, si hii sio ya kwangu hii. Hii anaijibu mke wangu.
Unajibu je mke wako tunakujibu hapa tunakwenda Double K atumboni mke wako.
Nikitaka kulala mke wangu anajua kitu gani, kitu ambacho
Au sio mpendwa mtazamaji wa JODEKA TV, eh? Inatakiwa tunaweza kucheka kidogo au sio? Hatuna kwenye mapambano hapa, hatupigani au sio? Double K, nikitoa swali la mwisho kabisa hii ambalo nimelitoa hapa.
Niambie. Yeah.
Nipatie yani maswali mawili ambayo wewe umeyakumbuka mimi nimekuuliza.
Maswali ambayo nimeyakumbuka ambayo wewe umeniuliza. Kutoa hii ya mwisho.
Ya mwisho mbili tu.
Kiato changu ni bei gani? Nimejibu, siwezi sema wana mimi naweka vitu personal. Umeniuliza kwenye gari, kwa mfano nikinunua gari kitu ambacho naweza kuangalia kia kwanza sana ni kitu gani? Swali mbili imeenea.
Okay, thank you so much. Na una message gani ambayo unaweza kuachia washabiki zako?
Ndugu zangu, sina na kingine ambacho naweza nikaiomba. Mimi naitwa Double K ama Double K Legba Boy. Nipo kwenye YouTube, Instagram, TikTok na Facebook page kwenye ile ile jina ya Double K Legba Boy. Na waalika sana, nendeni mkaangalie JODEKA TV, nendeni mkaangalie hii channel YouTube, nendeni mkaangalie hii emission, nendeni mkaangalie hii media en ligne, maana ipo hapa ni juu ya kutupromote sisi, wewe na watu wote. Kwa hiyo nendeni pale YouTube mkasubscribe, mkaeme. Ipo pia kwenye Facebook, ipo kwenye Instagram, yani kwenye mtandao wote ambao wewe unajua unatumikisha mtandao kwenye simu yako, andika JODEKA TV utaipata, unajiabone and then habari zitakuja. Nawapenda sana. Nyimbo yangu ipo YouTube inaitwa Awe, ni nyimbo mpya, nenda ukaangalie. All Stars Umoja Tanganyika ipo YouTube, nenda ukaangalie kwa sasa hivi, na ndo habari ya mjini. Simba anakuja Lekenze na nyimbo mpya inaitwa Jehova. Nawapenda sana.
Okay, thank you so much. Hiyo tunataka kuiongelea lakini sitaigusia kwa sababu ipo out na ina mambo yetu au sio? Basi tuachie na kitu kimoja ili tuweze kuagana kabisa.
Avrediri njo maisha yangu, kuamka asubuhi sina kitu mfukoni. JODEKA TV banataka kujua maisha yangu, najiuliza taniona ni nani? Sintochoka na mziki, napambana sana japo makiki kiki, Navumilia mwana mama mtoto, nivumilie mama japo kidogo, sijamtumia mwana. Nendeni mkajisubscribe kwenye JODEKA TV. Asanteni.